Mambo vipi mashabiki wetu wa nguvu? Hii ni show inayosikizwa East Africa mzima, Kenya, Uganda na Tanzania. Leo tumewaletea live Koroboi ndani ya studio. Tunataka tuhojiane naye, tujue hali yake ya maisha, alafu atueleze, aeleze vijana chipukizi vile mambo inakuwa, sivyo? Karibu sana Mr. Koroboi. Mr. Koroboi.
Yes.
Hali vipi?
Hali swafi, hali barabara, hali shwari, hali vile unaiona hivyo.
Wajua kwa hiyo kipindi zetu ya Wazito Comedy, unakuwa mcheshi sana na hii tai yako. Watu wanaipenda sana na Koroboi, na nikiuliza changamoto gani unazozipitia katika hii usanii wako?
Mcheshi. Changamoto ambazo nimepitia hapa mjini ni changamoto mingi. Kushikwa na polisi ni changamoto pato, kushikwa na wizi, kunyongwa ni changamoto pato. Lakini kuna changamoto moja ilinikujia. Ai, sidai kunikukula fare. Hiyo ndio changamoto iliniumisha kichwa sana.
Ngoja ngoja, kwa hivyo hata nyinyi mnakuliwa fare, nyinyi kama wasanii mnakuliwa fare.
Sasa sisi
Mashabiki wetu, na hii ndio video kidogo sana mambo yenye Koroboi alifanyiwa hapo mjini. Tazameni.
Tazama hapo venye nilifanyiwa.
Yeah.
Ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka, ningekuoa mama. Sasa niliweka wapi ile nini nilikuwa nayo? Eh? Nilikuwa hapa na ile nini yangu. Ningekuoa mama, ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka, nimekupenda. Halo Pep, uko aje? Ai, nimekumisi Pep wangu. Hey, my honey, my sweetheart, my everything. Yes. Ulikuwa unataka kukucha? Ai, na kweli ni siku mingi nimekumisi Pepu. Hey. Hey. So unatakaje? Hauna fare? Hizo ni vitu kitoko. Hizo ni vitu kitoko. Nakutumia saa hizi Pepu. Eh. Ngoja dakika 5 nakutumia. Hey, Pepu. Pepu nakumisi. Sawa, dakika 5 nakutumia. Unajua wewe nakupenda. Dakika 5. Eh. Eh, my dear. Eh. Kwani paka amenipigia simu? Huyu paka leo akuja ni mumemisi. Eh. Eh, eh. Ni mumemisi. Acha nimuulize kama amepata. Eh. Eh? Huyu mtu nampenda. Halo Pepo. Umepata? Eh, nimekutumia 1500. Eh, ni 1500. Hiyo si utakula ndani kitu hata ukiona uingia hapo ukule ukali. Eh, chakula ya nguvu at least. Eh. Sawa, acha mimi nikitayarishe. Eh. Sawa.
Few moments later.
Hebu kwanza nione anasema aje. Inakeresa tu. Maybe ako busy. Halo Pep. Papato unakuja. Umefika wapi? Uko town? Eh? Sawa. Ukifika tu hapo kwa barabara utanipigia nikukujie. Sawa, nakuja. Sawa, wewe kuja alafu. Eh. Nataka anakuja.
2 hours later.
Saa hizi ni saa 1 imekuja. Kwani huyo msichana ananipikia ananichanganya? Wacha nimpigie mara ya mwisho. Halo Pep. Eh, nimengoja hata 2 hours pata ukuji. Eh, ulikuwa tao wapi kwani? Hati hautamake. Huyu sasa mtoto ameanza kuongea Kisumu. Kumeke utakuja yani utakuja. Mwana si ungenitumia nitumie tu hata kama ni soa saba kama ukuji. Sasa mbona unanifanyia hivi? Halo? Pep. Amekata. Aki mwana hii Nairobi, aki mwana hii Nairobi si yetu. Kama wamenikulia fare. Sasa 1500 yote. Wacha nipige tena. Oi. Sorry, the member spider is not reachable.
Oye, huyu ati wamekula fare yangu. Sasa hata watu wa Safaricom badala wakusaidia venye utafikia mtu wanakuambia the member spiders. Haki yangu imeenda tu hivyo. Hey,
Na hayo ndio masaibu yenye Koroboi alipitia hapa mjini.
Subscribe bwana, subscribe. Subscribe tu Nilipitia.
Subscribe kwa Wazito Comedy.